Yote kwa yote, kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi. Ametuwezesha. Si unajua nilikuwepo Zenji bado na kiharufu kile cha karafuu kakaangu. Kwa hiyo nimerudi Dar es Salaam katika jiji la Amos Makalla. Tumeenjoy, tumefurahi kakangu, tumepiga pila moja zuri sana, pila moja la burudani. Pila pweza kakangu, pila tuliopiga leo pila pweza, pasi karafuu. Kwa hiyo tumeenjoy wana Simba wote kakangu.
Goli tatu, mpo juu kabisa kileleni kule, mnasikia baridi.
Ndo manake hawa wamevamia tu tweni kwa mbele kutokana na kauli zao, walikuja bila kutuheshimu. Walikuja wakasema kama timu yao sawa na sisi, kumbe tofauti. Timu imebadilika kabisa sasa hivi ukija kuangalia tuna Guardiola mnene, nafikiri mwenyewe umeona. Tumecheza mpira mzuri, kila mwana Simba tumefurahi. Pasi zilikuwa nyingi mno, nyingi mno kakaangu. Hatukupiga pasi nyingi kivile, tulipiga pasi milioni 12 tu kakaangu.
Bana, kuna ile kauli yako ile ya aliyemleta mzungu, dhambi zote unabeba, dhambi zake zote unabeba wewe, kaondoka sasa tunasemaje?
Sina cha kusema isipokuwa bado pale pale nafikiri ile dhambi zake bado nitaendelea kuzibeba mimi. Nafikiri mwenyewe ulishaliona hilo hapo. Putin Yero Masai hajawahi kucheka tangu amefika katika Afrika Mashariki na Kati, Tanzania yetu. Amecheka baada ya goli la mzungu peke yake ndo tumeona meno yake. Kwa hiyo lile goli lake ndo limesababisha bado niwe na ile imani ya kwamba yule jamaa aliyomleta mzungu mimi kukubali dhambi zake yeye kuzibeba mimi kakangu.
Tumeona John Raphael Bocco ameweza kupoteza nafasi nyingi sana. Hii shida ni nini pale?
Ni game, ni game, ni game, ni vitu vya kawaida. Sasa kwa mfano tumepiga goli 3. Ukiangalia tumekosa kama goli 15. Hivyo kama Dodoma timu kama ile ambayo iko katika jiji letu, katika bunge letu tunaloheshimu, tulipiga goli 18 au 20, si aibu katika Tanzania yetu kakangu. Hii dozi ya goli 3 inatosha. Kila timu itapata dozi ambayo inayotakiwa tu kakangu.
Sasa ushindi wa leo una udedicate kwa nani sasa?
Sana sana hapa mimi nachowaambia tu wana Simba tuendeleze dua, tuendeleze sala. Na pongeza sana wana Zanzibar zile dua walizotuombea katika timu yetu. Timu imekuwa nyepesi, wote tumeenjoy, tumefly. Dua ndio kila kitu, hata wana Simba Tanzania yote, mikoa yote, dua ndio kila kitu. Tuiongeze nguvu timu yetu kwa dua na sala. Inshallah tutafika mbali, tusiwe na wasiwasi na yote. John Bocco na wenzake wote ni wachezaji wazuri sana katika timu yetu. Nafikiri leo tumeona. Yani ile pira tuliopiga leo mara mwisho kabisa mimi katika kumbukumbu zangu tuliwafungaga Nkana, lile pira tuwapigaga Nkana siku ile, ndio leo nimekuja kuliona kakangu.
Tumeona Habibu Kyombo leo ameweza kuingia kambani. Unazungumziaje kiwango chake kwa muda mchache ambao ameucheza leo?
Ni mchezaji mzuri, ni mchezaji mzuri. Sasa siku kama wataanza mapema yeye na Moses Phiri ambaye ni military police MP, na imani katika wale wawili mmoja wapo ataondoka na mpira. Sina pasi na shaka ina wote. Tuna wachezaji wazuri, kwa hiyo na imani Kyombo na muamini ni mchezaji mzuri, ana kila kitu, ana ball control, ana ball balance, ana ball technique, ana ball brain, yuko kamili gado tu kakangu.
Aishi Manula leo anaondoka na clean sheet nyingine.
Ndio maana yake Aishi Manula nafikiri nilikuwa nakwambia ni kipa anadaka mpaka upepo, anadaka mpaka kivuli, unafanya masiala.
J&R Mtita Unisex Saloon. Tunanyoa nywele mitindo yote kwa gharama ya shilingi 2000 tu. Tunafanya scrub kwa shilingi 2000 tu. Tunasokota dread, tunaosha miguu, tunaweka magic, wave, black, bleach, facial na tunapamba maharusi. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama yetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi J&R Mtita Unisex Saloon kupitia 0745 884 112. Wote tunawakaribisha.